Kwa kuyatazama mengi ambayo wokovu umefanya kwenye maisha yetu, mengi ambayo wokovu umefanya kwenye maisha yangu mimi mwenyewe, ndipo ninaona kwamba wokovu ndio biashara isiyo na hasara.
Amen.
Kwa wengine huenda ziko biashara ambazo zina faida, lakini mimi nauzungumza wokovu kwamba ni biashara isiyo na hasara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kwa mimi nikiutazama wokovu kwa kipande ambacho mimi nimesaidika, kwa vile ambavyo kwa sehemu nimeona wokovu ukinisaidia mimi au watu wengine, ndio naona ni biashara isiyo na hasara. Ziko biashara nyingi ambazo watu wameshawahi kufanya za pesa nyingi sana, lakini pamoja na kuwa ni za pesa nyingi, watu hao bado walikuwa ni watu ambao unakuta kuna wakati mwingi wanalia.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mwingi hao watu walikuwa wanalia, lakini wokovu wenyewe unaona mtu yeyote ambaye alifanya maamuzi ya kushikamana nao hakuwa mtu wa kulia. Hata kama alilia, kulia kwake kulikuwa ni tofauti na wasiookoka.
Naam.
Yeye alilia kwa sababu alikuwa na furaha. Yeye alilia kwa sababu alikuwa anaona huruma kwa ajili ya watu wengine ambao hawajapata furaha alionayo yeye.
Amen.
Kwa mimi nikiutazama wokovu, naona kama kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa ni vya kufurahisha siku za nyuma kwangu, vilikuwa vinaonekana ni vitu vingeweza kunifurahisha sana, lakini sio vitu ambavyo vinifurahisha kuliko ambavyo wokovu unanifurahisha.
Kweli.
Mpendwa, ndugu huwa wanatufurahisha wakati fulani, ukiwa nao karibu, mkisimuliana mlivyowahi kuishi zamani, unakuta ni vitu vinafurahisha, lakini sio kama wokovu. Kwa sababu furaha ya kufurahishana katika mazingira hayo, kuna wakati tu unakuta mmeparuana na kuparuana. Lakini mimi nikiangalia wokovu, hapana, naona ni biashara yenye faida sana kwangu. Ziko biashara ambazo niliwahi kufanya zilikuwa na pesa, lakini nikiutazama wokovu naona ni biashara yenye faida sana kuliko vitu vingine vyovyote.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana tulikuwa tunapita sokoni Sido. Nikiwa pale Sido dukani mtumishi, nikawa niko na akina Ipiana na Majaliwa. Nikasema ukweli kwa mimi ninavyoona, nikasema hawa watu wote hao ni kama wamefurahi, yaani ni kama wako vizuri, lakini ninachofikiri mimi ni kama walichosahau ni kama kuumwa kupo. Yaani wamesahau kwamba kuumwa, wamesahau kwamba kufa kupo.
Upo.
Lakini mwanadamu kama mwanadamu, nikasema yeye alichokosa kujua ni kwamba kiko kitu cha thamani kuliko hivi vyote anavyovifanya.
Naam.
Kipo kitu ambacho kina uzuri kuliko vyote anavyohisi yeye ni vizuri.
Naam.
Nikawa naangalia mimi binafsi ambavyo huwa najaribu kuutazama wokovu, na hadi nasema kwamba wokovu mimi kwangu una thamani kuliko chochote. Mpendwa, mimi hata kwenye mkesha tukikesha, nasema kwamba tukikesha huwa naangalia, nikiona mtu amelala kasinzia, mpendwa, pale ndo unakuja kumuona mwanadamu thamani hana. Yaani kwa sababu ukilala wewe ujioni. Amen. Ukilala wewe mpendwa, umwangalie aliyelala.
Jioni.
Ni moja ya kitu ambacho hata mimi huwa kinanifanya mara nyingi niseme hapana, kulala silali. Kulala silali.
Vile ndio picha ya mwanadamu. Wakati mwingine unakuta, wakati mwingine na mate sasa yanadondoka.
Yataondoka.
Kama ulala chini unakuta na mate mwagikapo na chini.
Kwa kweli.
Huyo ndio mwanadamu. Huyo ndio.
Kwa kweli.
Sasa huyo mwanadamu huyo akawa amemkosa Mungu. Huyo mwanadamu akawa amemkosa Nasema ule ni mfano wa mtu akifa anakuwaje.
Mungu.
Hana habari, ujanja wote umeisha. Mimi nikwambie, ukilala vile ulivyolala vile, kwamba una milioni ngapi unasahau,
Kwa kweli, kweli.
kwamba wewe ni mume wa mtu unasahau, wewe wamewahi kusema ni mzuri unasahau.
Nzuri.
Vyote ni mfano wa mtu aliyekufa.
Kweli, kweli.
Pamoja na vyote utakavyokuwa navyo, kuna wakati unafika unakuwa ni wahovyo.
Kwa kweli, kwa kweli.
Wahovyo.
Naam, naam.
Unakuwa wahovyo kabisa.
Kweli, kweli, kweli.
Kwa sababu hiyo mimi nikaa nasema kwamba hapana, mimi naamini yaani mwanadamu bila wokovu atakufa akiwa takataka.
Takataka.
Takataka. Yaani hata ungekuta watu wanalia, mpendwa, wanalia kwa sababu hata wao hawajijui. Kama wangekuwa wanajijua wangemsikiliza Yesu aliposema, enyi akina mama msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu.
Na watoto wenu. Naam.
Kwa sababu ninyi hali yenu ni mbaya kuliko ya kwangu mimi mnayenililia.
Naam, naam.
Mimi hapa ninakufa, kuna mahali ninakwenda, lakini ninyi mngejijua, nyinyi mngejililia ninyi. Mpendwa, mimi ninauona wokovu kwamba ni biashara ya maana kuliko zote.
Naam.
Kuliko zote. Kwa sababu kweli kweli kabisa kwamba hivi tulivyookoka, tunavyoabudu, tunavyokuwa na wakati mwingi wa kuwepo kanisani, kuna mtu anahisi kwamba wewe ni kama umepotea. Mimi sijapotea hizi.
Kwa kweli.
Mimi sijapotea.
Amen. Hata mimi.
Kwa sababu najaribu kuyaangalia mambo mangapi ambayo yangenikuta nisingekuwa ndani ya wokovu.
Amina kweli.
Mangapi yangekuwa yamenikuta. Lakini nikitazama hata kwa kipimo cha afya ambalo ni tatizo, mimi nasema kwa kipimo hiki tu naona biashara hii ni ya faida kuliko biashara nyingine.
Amen.
Kuna mtu, kuna biashara anaifanya lakini haina faida kiwango cha faida ninayoipata mimi. Kiwango cha faida ninayoipata kwenye wokovu, sidhani kama kuna biashara inalipa kiasi hicho. Na ndipo mimi ninasema kama kuna vitu ambavyo nitahitaji kushughulika navyo sana ni kukaa kwenye wokovu.
Amen. Amen.
Lakini kukaa ndani ya wokovu hakutegemei wewe kusema mimi nampenda Yesu. Hakutegemei wewe kusema wokovu ni mzuri. Kunategemea wewe unafanya nini ili uendelee kusimama na wokovu.
Amen.
Kuiona faida ya wokovu na kuendelea kuipata faida ya wokovu kunategemea wewe unafanya nini ili hiyo faida uendelee kuipata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa, kuna wakati tumekaa na watu mbali ambao walikuwa ni watu wetu wa karibu, kwa sababu kuna faida tunaitafuta kuliko ya kuwa karibu nao. Kuna wakati pesa ni nzuri, tumekaa nazo mbali kwa kiwango fulani, kwa sababu tunatafuta kilicho kizuri kuliko pesa.
Amen.
Nilikuwa naongea na mtumishi Zawadi jana, nikasema mimi binafsi, pamoja na kwamba kuna vingi ambavyo nikiangalia naona kama hiki sijawa nacho bado na ningeweza kuwa nacho, hata kama hakipo, kuna wakati nasema hapana, sina, lakini nahisi nilichopata ni bora.
Bora.
Sina, ila nilichopata nahisi ni bora. Nilikuwa naomba Jumapili hapa kwenye yale maombi ya jioni. Mimi binafsi nilikuwa na wakati mwingi wa kumshukuru Mungu Kwamba Mungu ninakushukuru. Yaani ninakushukuru sana sana sana, sio kidogo. Kwa sababu namna ulivyokusudia kunifundisha, unanifundisha kwa namna ambayo sio picha yangu. Sisi tuna picha ambayo unasema Mungu ni kama mimi nitakapokuwa naelekea kwako ni kwa kugusa 1 2 3, alafu mambo yatakuwa yanaenda. Lakini sivyo ambavyo mimi kwangu imekuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa, wako watu ambao wanapilika pilika kuliko mimi, lakini pia naamini kwa sehemu sijawa busy sana, lakini nahisi pia sina shida sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya sehemu ambayo wokovu nimeamua tu kwamba nitaushikilia, hata kama sio kwa kupata vingi, lakini kwa vichache nitaushikilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kwa njia hiyo ni kama naona iko maana ya huu wokovu. Iko maana. Nikawa namwambia mimi toka nije Kiwira. Labda nikwambie hivi, mimi toka nije mimi sijawahi kupata 20,000 mkononi mwangu.
Kiwira.
Hii hapa kazi mtu amenipa nimepata 10,000, sijawahi. Sijawahi. Alafu kutoka mwezi wa ngapi? Kutoka mwezi wa si mwezi, karibu kama miezi mitano imepita. Miezi mitano imepita. Sijawahi kutana na mtu Kiwira akanipa kazi mimi ya kufanya anipe hela. Mpaka leo sijawahi. Ila ofisi ninayo, naifungua kwa bidii ninapokuwa na nafasi. Hajawahi kunipa mtu kazi. Nilipa kodi miezi mitatu iliisha, nikalipa tena. Nilizitoa wapi? Lakini bado yani nikiangalia mambo yangu hakuna ambayo yamegoma kabisa, yanaenda. Lakini zaidi sana nikiangalia mimi, ukiniuliza kwamba sijui kula huwa unafanyaje, huwa naona ni kitu ambacho sijawahi kuishiwa kabisa chakula ndani, sijawahi. Lakini huwa naangalia, niliwahi kusema mimi mtungi wa gesi toka nilivyobadilishaga sikuwahi, nilivyoununuaga sikuwahi kubadilisha. Hapa nilikuja kubadilisha sijui ilikuwa mwezi wa ngapi ambapo tena nilipotoka kuusema ndio ukawa sasa umeisha. Tena nilisema kama unaenda kuzima uzime, ndio ulizima ule mtungi.
Uzimage kwa kweli.
Nilipobadilisha huwa naangalia mpaka leo upo tu na unatumika kila siku. Sasa nasema Mungu, ni vitu ambavyo wakati mwingine wengi huwa anajikuta anawaza. Kuna mtu anawaza, yani kila siku anawaza hela ya mkaa, kila siku anawaza gesi itakuwa imepungua, lakini nikiangalia ni kwamba nimerelax, nafanya ibada na nikitoka hapa naenda kuwasha.
Amen.
Sasa mwisho wa siku anasema kwamba ni biashara isiyo na faida. Mimi plani yangu ni kwamba Mungu, nataka kwa mfano pesa kwenye kazi, hela zije, zikija nifanye kile, nifanye kile, nifanye kile. Ni plani yangu, lakini Mungu na yeye ana plani yake.
Yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi huwa naona nikitoka tu hapa nikifika Mbeya, kuna mahali huwa nafika tu nakuta kuna kitu nimegusa hiki, nimegusa hiki, kuna hela nimepata. Kuna hiki nimegusa hela, lakini hapa hela kuipata sio. Lakini hata hivyo bado ninakuwa na matumaini mengi na huwa silaumu, kwa sababu naona bado hivi binafsi huwa nasema kuna mtu ambaye hana stress kweli kiwango ambacho ninachoishi mimi, kwamba kuna mtu yupo huko yeye amevipata vingi alafu hana.
Amen. Yes.
Ngoja nikwambie, mimi wakati ambao ni mgumu kwangu mara nyingi ni wakati ambao nina hela, kwa sababu huwa sitamani nizitumie kwa namna ambayo nitaanza kufikiri nilitumiaje. Ndio wakati huwa zinafanya nini? Zinanisumbua.
Lakini hapana, nikiangalia kwa kiwango ambacho nauona wokovu umenisaidia mimi, sioni pa kuuacha, sioni pa kupunguza muda wangu wa kuwepo kanisani, sioni pa kupunguza muda wangu wa kuwepo eneo ambalo natakiwa kuwepo kwa ajili ya Mungu. Sioni.
Amen. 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 Amen.
Sioni. Sioni. Wengi wanahubiri wanakuambia utabarikiwa, utapata nini, utapata. Mimi sioni nitakachopata, lakini ninakiona chochote nitakachokipata kina thamani.
Amen.
Mpendwa, nilikuwa nafundisha hapa, nilikuwa nasoma Mathayo 6:33, nikiwa naona vile ambavyo mimi mwenyewe naona Mungu kama kuna vitu anavifanya viwe na thamani. Ni vidogo lakini anavifanya viwe vina thamani. Vidogo lakini viwe na heshima. Mwisho wa siku nakuwa nasema Mungu, nafikiri acha niendelee tu kuabudu, kwa sababu naona kwamba uwezekano wa kupata vingi upo.
Naam.
Upo. Yaani wakati mwingine nasema hata kama sivipati sawa. Yaani jana tu nimeenda Mbeya, nimepita ofisini, nikapita ofisini kwetu pale, nikawa nazungumza na mtu ambaye anafanya naye kazi. Kuna mahali mimi nilishapigiwa simu kwamba kuna kazi sio karibu ya kama milioni 2. Ila ni kazi ambayo inatakiwa ifanyike kwa haraka sana na hiyo imeisha. Hata anaponiambia hiyo kazi, nafikiri itakapokuwa tayari tutapiga simu. Bado hainisumbui kichwani hata isipokuja. Kwa sababu hata kama hazijaja sawa. Kwa sababu nimeshajua hata wanaopata hizo haziongezi kitu.
Ndio.
Yaani kwa sababu gani pia? Manake huyo anayeniambia yeye hizo kukutana nazo anakutana nazo nyingi anafanya, lakini ni wa kawaida. Kwa hivyo unakuja kufahamu kwamba wokovu wenyewe una thamani kubwa kubwa kuliko pesa watakazokuambia kiasi gani.
Ameni.
Hapana mpendwa. Yaani kuna wakati mwingine nasema Mungu acha mimi niendelee tu kukuabudu. Kama vinakuja sawa, visipokuja sawa.
Naam. Naam. Amen.
Sawa. Yaani kuna kwa mfano tu hapa katikati hapa kuna hela nimeziona zimekuja kuja, lakini saa hizi sina. Lakini hata pamoja na kuwa sina, nasema Mungu ni kwamba hivyo hivyo zilivyokuwa zinakuja ni mfano tu wa hela ambavyo zipo zinaweza kuja, lakini tukikaa kwenye nidhamu, tukikaa kwenye nidhamu.
Naam. Naam.
Na kukaa kwenye nidhamu mpendwa, sio kukaa mahali zinapopatikana hela, vinapopatikana hivyo vitu. Hapana. Hapana. Yaani ukweli ni kwamba sisi tuko tayari kuacha ibada tukafanye kazi. Tuko tayari kuacha au kuchelewa ibada ili tumalizie kitu fulani kitakachotufanya nini? Tupate pesa. Lakini kwa mimi na mahali nilipofika, huwa naona ni afadhali nikaacha kazi niende eneo la ibada.
Amen. Amen.
Yaani nasema ni afadhali. Mpendwa, nakumbuka zilikuwepo nyakati ambazo pesa unapata, ila pamoja na kupata pesa, kwa mimi sasa, mimi niache wengine, kwa mimi tumbo lilivyokuwa likianza shughuli, zile siku za kualisha zile zikianza, kwa sababu unapopata hela nyingi na vyakula navyo unakula vingi,
Hadi tumbo linakuja.
vyakula vingi. Lakini nikiangalia huku kweli hela ni chache, kuna tumifungo, lakini kila siku ni mzima.
Kwa kweli.
Ya, kila siku ni mzima.
Uko salama kabisa.
Na cha kukufurahisha unakiona ni ibada. Na kama ukienda kutafuta cha kukufurahisha nje, basi ndio vile vya zamani ambavyo na kukuumiza vinakuumiza.
Kwa kweli, kwa kweli.
Sijui kama utakuwa unanielewa nikisema kwamba ibada ni biashara ambayo mimi naiona inalipa kuliko biashara zingine zote.
Ndio. Ndio.
Nyingi yoyote unayojua wewe, hakuna inayolipa kama ibada. Hebu fungua Luka 10:25. Luka 10:25 ukipata somo.
25.
Aliyesema.
Na tazama, mwanasheria mmoja aliyesimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?
Ndio.
Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati?
Ndio. Ndio.
Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi.
Amen. Panatosha kwanza. Yaani huyu ni mwanadini kama wanadini wengine, ambaye na yeye amesikia kwamba kuna uzuri ambao upo kwa Mungu, kuna uzima wa milele ambao uko kwa Mungu, na yeye ameusikia, lakini anataka kuishi. Anakwenda anamwambia Yesu, nifanye nini ili niweze kuurithi uzima wa milele? Yeye anafahamu uzima wa milele upo, lakini asichojua ni njia ya kwenda kuishi huo uzima wa milele. Sasa Yesu anamtajia gharama za kwenda kuurithi uzima wa milele, kwamba gharama unayohitaji ni kujua maagizo ya Mungu yanasemaje,
Na
kujua kwamba wokovu ni mzuri, unalipa, ni wa thamani kuliko chochote. Unategemea wewe kujua maagizo ya wokovu ni yapi na kuishi katika hayo. Anamwambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Hii ndio gharama ambayo wewe ukiitoa waweza kuurithi uzima huo. Huyu yeye sijajua kama alikuwa anajua kama ninavyojua mimi sasa kwamba uzima huu unaozungumzwa sio utakao kukutana nao mbinguni, sio baada ya kufa, ni ule tutakao kutana nao sasa. Ni zile faida za wokovu ambazo tutakutana nazo tukali tukiishi sasa.
Amen.
Ule uzuri wa kuabudu ambao tutakutana nao katika siku tunazoishi sasa. Anamwambia mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote, akili zako zote. Mpendwa, wokovu ni mzuri, lakini kipande ambacho wakati mwingine bado hatujaweza kuexperience kuona uzuri wake ni kwa sababu hata kiwango cha nguvu tulizozitoa kwa Mungu ni kidogo.
na
Kiwango cha akili yetu kuiweka kufikiri juu ya Mungu ni kidogo.
Amen.
Mioyo yetu kuitoa kwa Mungu bado ni kidogo.
Na
Lakini kama tukitoa hivyo tunaweza kuona uzuri.
na
Yesu anasema fanya hivyo ukaishi.
nani hivyo
Fanya sisi tulichochelewa ni kwenye kuyafanya ili tuyaishi. Lakini wokovu ni biashara yenye faida kuliko biashara zote.
je
Zote ziko biashara ambazo watu wanafanya zinalipa. Amen.
na
Ziko biashara watu wanafanya wanalipa, ni matajiri, lakini nafahamu wokovu ni biashara inalipa kuliko zote. Sijasema wokovu ni biashara itakayokufanya uwe na pesa nyingi kuliko, lakini nasema wokovu ni biashara inayolipa kuliko zote.
a zote
Sijasema wokovu utakufanya uwe tajiri kama matajiri walioko barabarani, lakini wokovu ni biashara inayolipa kuliko zote, kwa sababu wokovu wenyewe unaleta vitu vinavyotafutwa kwa pesa, vitu ambavyo watu wanahitaji wakatafute pesa ili kuvinunua.
a zote
Wokovu wenyewe unavivuta na kuvileta.
na amen
Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji vitu vingi, tunahitaji wokovu.
na wokovu
Hatuhitaji pesa nyingi, tunahitaji wokovu. Tukiishi katika wokovu, mpendwa, hata katika vichache tutaonekana ni bora.
na
Bwana Yesu asifiwe.
amen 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 amen
Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anamwambia fanya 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 hivyo, fanya hivyo nawe utaishi. Kwamba hakuna kanuni ya kukufanya wewe ukaurithi huo uzima wa milele isipokuwa kuzishika hizo sheria.
Kumpenda Mungu, kumpenda Mungu tu. Uhitaji kingine. Uhitaji kingine ni kumpenda Mungu. Umempenda Mungu, mpende jirani yako.
Naam.
Mpende jirani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa mimi binafsi mimi, wokovu nauona ni biashara ya faida sana.
Naam.
Sana, sio kidogo.
Amen.
Katika Mathayo sura ya 13, katika Mathayo sura ya 13, Mathayo sura ya 13 ule mstari wa 45 anasema hivi: tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu akauza alivyo navyo vyote akainunua.
Naam.
Yaani ni mfanyabiashara yeye ameiona lulu nzuri, na alipoiona hii lulu akaona nikiipata hii nitakuwa na faida kubwa kuliko wengine waliopata vyote. Sasa akivitazama alivyo navyo vyote nyumbani kwake, anaviona havina thamani. Akitazama mali alizowekeza anaziona hazina thamani ukilinganisha na thamani ya wokovu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu anaona thamani hiyo, anasema ni heri nikauza vyote nilivyo navyo ili nipate kuinunua roho hii, ili nipate kuimiliki roho hii.
Naam. Naam. Naam.
Ndivyo ilivyo kwamba unapoamua kusimama na wokovu, kweli ya wokovu, unapoamua kutafuta faida iliyoko kwenye wokovu, viko vitu vingi ambavyo wengine huviona ni vya maana, ni vya thamani. Unaamua mwenyewe kwa maamuzi yako kwamba niko tayari kuachana navyo ili mradi nikipate hiki, ni ushike wokovu.
Naam. Naam. Amen.
Mpendwa, nisema hivi kwamba sijakiona kitabu changu kiko wapi cha mtumishi mwaminifu. Katika ule ukurasa wa ngapi? Wa 8 sasa. Anasema Mungu hatafuti watu wasio na kazi ili wamtumikie. Anataka watu ambao kuna vitu wanafanya, yani kuna shughuli wanashughulika nazo, sio watu ambao mwisho wa wiki anasema weekend nitaenda kuabudu. Hapana, huyu hajaona thamani ya wokovu.
Amen.
Kweli.
Naam. Naam.
Sio watu ambao anasema baada ya kazi ndio nitakuja kufanya ibada. Hapana, anataka watu ambao wana kazi, wanaacha kazi, wanasema naenda kufanya ibada. Hao ndio anaowatafuta, kwa sababu anajua hawa wameona thamani ya huu wokovu, wameona thamani ya ibada, wameona maana ya ibada. Hawa ndio ninaowatafuta mimi.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mtu ambaye yeye baada ya kufanya vingine, huyu hiki hakina thamani, huyu si sawa na mfanyabiashara aliyeiona lulu akaamua kuuza vyote alivyokuwa navyo ili aweze kupata nini? Kupata ufalme huo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa mimi nikiyatazama maisha yangu binafsi mimi, hapana, naona kabisa kabisa Mungu yupo mwingi sana.
Naam.
Mwingi sana.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu hakuna kitu kinachonifanya nijutie jana, juzi, niujutie mwaka jana, hakipo. Hakipo. Naona ni faida tu nimeingiza. Yaani ni faida nimeingiza kweli. Wako watu watasema kuna kitu ampata kile, ampata kile ambavyo hawezi kwenda navyo kaburini. Lakini nimekipata kitu ambacho hata nikishuka kaburini nashuka nacho.
Naam. Nashuka nacho.
Amen. Amen. Amen.
Yaani naona nina heri sana sana. Sana, sio kidogo, sana. Sana. Yaani kama kipo kitu ambacho, yaani hata kwa mfano mwaka huu tu upite, mwaka huu unapoisha, kwamba hata mtu akiniuliza cha maana mwaka huu ulichofanya nini, mimi ni wokovu. Ndio cha maana nilichofanya.
Kweli.
Nimeushika nao.
Kweli. Amen.
Paulo kuna wakati anasema vita nimevipiga, mwendo,
Nimemaliza.
imani nimeilinda. Kwani alikuwa anasema vita nimevipiga na nyumba 6, na magari 5, na watoto 6?
Hapana.
Alisema hivi?
Hapana, nimevipiga, imani nimeilinda hata sasa bado ninayo na nitashuka nayo kaburini.
Amen.
Hiki ndicho ambacho ninajivunia. Yaani hakuna kitu ambacho Paulo aliwahi kusimama akajivunia kwamba hiki ninavyoondoka duniani ninaona ni cha maana, isipokuwa kwamba imani nimeilinda hata sasa bado ninayo. Mpendwa, sikuwa mimi tu, walikuwa kuna wengine walikuwa wameokoka mwaka huu wamerudi baa.
Kweli.
Wamerudi baa. Wamerudi kudanga huko. Kwa hiyo hata kama sio vingi vya maana ambavyo wao huona vya maana kwa mitazamo yao, lakini wokovu ni cha maana sana.
Cha maana.
Cha maana sana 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 sana, sio kidogo kwangu. Cha maana sana. Na kwa sababu hiyo mimi binafsi naona bado nitaongeza jitihada yangu kwenye mambo yanayohusu wokovu, kwa kuwa ndio biashara yenye maana, yenye faida kuliko biashara zote.
Amen.
Kuliko biashara zote. Kwa sababu hata katika huu mwongozo mkuu wa Kikosi Kazi cha Injili, katika ule ukurasa wa 13 hoja namba 13, anasema sisi Kikosi Kazi cha Injili tunaamini kuwa wokovu ni akili, hekima, maarifa na uzima. Hivyo shughuli yako yote ya kuomba kila siku zaidi ya masaa mawili, kukesha au kufunga, kuhudhuria ibada na kuisababisha wewe kuwa na maisha yenye mpangilio mzuri wa vitu, muonekano nadhifu na mafanikio makubwa katika maisha yako kwa ujumla. Yaani ninapoona kwamba kuna vitu nafanya najiona na mimi nina akili. Hapana mpendwa, hapana. Hapana, nasema nahisi wokovu bado una maana sana kwangu.
Amen.
Hapana. Binafsi kweli sio vingi, lakini kuna vichache nikifanya huwa nasema hapana, kwa hiki nahisi na akili.
Amen.
Kwa hiki nahisi hivyo, nahisi hivyo. Nahisi hivyo, nahisi hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kitu pekee ambacho ni cha thamani, ni cha maana mpendwa, ninaposema ni wokovu ndio biashara yenye faida. Na sisi Kikosi Kazi tukasema wokovu kwetu ni hekima, wokovu kwetu ni akili, wokovu kwetu ni maarifa. Hebu naomba tusome Mithali. Tusome Mithali. Tusome Mithali. Tusome Mithali sura ya pili. Mithali sura ya pili. Mithali sura ya pili. Mstari wa kwanza hadi wa 4. Anasema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu, naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu, ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyositirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Yaani wewe ukiutafuta huu kama kutafuta vitu kama vitu vya thamani, hii ndio itakuwa njia ya wewe kumpata Mungu.
Amen.
Yaani kuutafuta huu ufahamu ambao pia katika Mithali tatu huu mstari wa 13 anasema, heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi, naye ana thamani kuliko marijani, wala vyote uvitamanivyo havilingani naye. Vyote huyu mtu aliyeshika wokovu, aliyeshika kuitafuta hekima ya Mungu, aliyeshika kutafuta biashara hii, hapana. Ndio maana anasema mimi wokovu nauona ni biashara yenye thamani kuliko vyote, kuliko biashara zote.
Amen.
Zote, kwa sababu ndio anatuambia inatamani kuliko mali yote uvitamanivyo. Kama kuna vitu ambavyo unaweza kuvitamani umeviona kwa mtu, havifanani na wokovu.
Naam.
Havifanani.
Naam.
Havifanani.
Naam.
Havifanani. Yaani kabisa havifanani. Kuna gari zuri umeliona kwa mtu lakini halifanani na wokovu. Kuna nyumba nzuri umeiona mtu anayo lakini haifanani na wokovu.